Lakini kilichonishangaza kuna watu wanaandika usia. Usia mnahitaji huko kwenu? Usia. Yaani mtu anaandika kwa mfano, mimi fulani fulani nimezaliwa tarehe fulani fulani, nimekufa tarehe fulani fulani. Okay, for example, Sabato Peter amezaliwa mwaka 1970, amekufa tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Ndicho hicho wanachokifanya.
Hello.
Hey guys, yani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe.
But guys, Kenyans need to come and tell us what is in their blood. What are you guys made of? Tell us, tell us, tell us the secret. What drives you people? Because I've never seen such scenarios anywhere in a long while. Kenyans, are you guys from the same tribe? Are you from the same religion? What type of brotherhood you guys have, man? What is it that you guys do to make you brave? To make you remove that fear? Tell us the secret. As our work is to listen. The rest of East African countries, our work is to sit down and listen. Maybe we just pick a pen and paper and copy some notes from Kenyans. Because, man, these guys are next level. Kenyans. You people have to tell us your secret. Yeah, you have to tell us. You have to tell us your secret. You have to tell us what drives you. While the rest of us in other East African countries, we listen. Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan, all our countries. We sit down and listen to Kenyans.
So Kenya is not just a country, it is a cosmic gate, a living altar, and a battleground of ancient spiritual power that the dark forces have tried to suppress for centuries.
Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia, ndio Kenya yenyewe. Sawa, leo ni maandamano. Tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe,
My Lord, I wonder. Yeah?
wameshalipia na mochwari. Jamani,
I wonder.
wameshalipia mochwari wenyewe, sasa hivi wako zao mbinguni tayari, hata kabla hawajafa wameshajifia. Kenya ni kishikilizio cha dunia, yaani dunia iko hivi sasa, kuna ile sehemu imeshikiliwa, ndio Kenya imeishikilia dunia, ni kishikilizio. Watu wako tayari mbinguni huko, wanapiga stori na malaika Gabrieli. Watu wako mbinguni huko, waishalipia hadi mochwari huko, wanaongea sasa hivi na mizimu.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Tutakosana na wewe.
Iaje sasa?
Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone.
I am officially announcing Kenyans as the boss of Africa. Yes. Kenyans are the kings of Africa. I salute everybody from Kenya. I salute you all. You people are the king. We need to all pack out of this continent and allow this continent for Kenyans to be there alone and fix it. And when they are done fixing it, we come back. Because it seems like all of us as Africans now, we are scared. We are scared, and Kenyans are not. Do you people see what happened in Kenya yesterday? We are talking about back-to-back protests in every city in Kenya, even if it's in smaller villages. Everywhere in Kenya was hot. Some of you people saw just the videos in Nairobi. No. That protestation didn't happen just in Nairobi. Everywhere, every state in Kenya, everybody came out. Gen Zs, even old men came out to protestation. That's the kind of things that we have to see in Africa. You see our people standing up against the bad government. These are our continents like this. If we leave it in the hands of these greedy idiots, they will spoil it. They are already spoiling it. Yeah. They are already spoiling it. Look at Burkina Faso. Look at how they are growing because now they have a young man who is willing to die for his country. Look at how they have started to grow. But all of our governments now, all of them, most of them, they are just there for the money. Just there to enjoy the money. They don't even care. I don't know if we even have one person in the government who is willing to even stand up for the unjust. Honestly, Kenya people, I salute you guys. Honestly, Kenya.
One love to my people for Kenya. One love. The only Africa country that I've ever seen did what Kenya did now is South Africa. It's South Africa. South Africa people, they fought their own for 50 years before they were able to gain their freedom. They fought their own for 50 years. One man alone, Nelson Mandela, went to prison for about 30 years just because he was fighting for the people. This is what we love to see in Africa. This is what we love to see. And now Kenyans have started. It has been like this for 2 years. And I heard another protestation is coming again. Kenyans, they said they are going to protestation till the day Ruto decides to either fix the country or step down for another person to come up and try and see if the person will fix the country. And if the person who comes up again doesn't do what Kenyans are expecting him to do, he also will step down. My one love to my people in Kenya. One love. I salute you guys. One love.
Hello, my fellow Nigerians. Una see wetin dey happen for Kenya, abi una no dey see? Una dey see am? Dey kpai just one person, a teacher wey dem kidnap for im house, wey police go kidnap because say e talk rude to police online. Dem carry am, beat am, kpai am. People dey street dey protest for one person. The second day, dem come kpai another person wey dey sell mask, wey no even join the protest at all, wey just dey sell mask. Police kpai am at a close range. People for Kenya, everybody dey on the street dey protest. They no even mind if they wan die or live. And so all these people don dey pay people wey dey work for obituary, wey dey do obituary, say if dem kpai you, make dem use this picture for their obituary. People wey dey work for mortuary say if dem die, you make dem take payment for where they go keep them. Say dem no mind if dem die or not. That is just two person wey dem kpai for Kenya. Dem kpai 200 people for Nigeria. Nobody dey protest, nobody dey talk, everybody just dey do like say no, they no concern them. More dey pray make God dey protect us, make Nigeria no happen to us. But you see this country, Nigeria, e no fit better for that country, because the betterness is going to start from me and you, and none of us is talking. All of us, we just dey look, we dey look, we dey throw away eye, we dey look, we dey forget. Ah.
We start with breaking news out of Nairobi, Kenya, where ongoing protests have now inflamed further.
Hello and welcome to the program. I'm Elizabeth Puranam. Fierce protests across Kenya, violent crackdown by police, and the worst unrest since President William Ruto came to power less than 2 years ago.
We begin with breaking news from Kenya, where thousands of protesters have stormed parliament. Several people have been shot dead after police opened fire. TV footage showed the governor's office and City Hall were also burning.
So why has this bill brought so much anger, and what are the wider implications?
Kenya, Kenya, Kenya. I mean, today happens to be one of those very sensitive days in Kenya where Kenyans are out there on the streets. They are protesting. I mean, everybody wants a better life, a better government. They just want things to be better in their country. They want to feel like they are actually home, right? So, and this is what so many Africans are going through in their countries. But Kenyans said, we will not stay silent anymore. So Kenyans are out there protesting. I really wish them a good protest. Let it be as peaceful as possible. And I pray the government sees them and listens to them, most importantly, right? I pray no one gets hurt. Kenyans, you all stay safe. We see you all. Our hearts are with you. We love you, Kenyans. We love you. We're praying for you. We're thinking about you. And just stay safe. Just do things the right way. And yes, I know sooner than later, the sun shall soon shine on you all. Kenya, you've got my respect. You've been doing the most within this past month. And I'm even wondering, like, how do Kenyans succeed to pull up all of this? But grace, man, grace, determination, intentionality. These people are intentional about what they want to become, what they want their country to become. How I wish so many other African countries could just reason like that. But I wish you all the best, Kenyans. My heart's with you all, and you all stay safe and sound.
Tuachane na mambo ya taifa teule na Waajemi. Leo nchini Kenya kuna maandamano ya Gen Z yakiadhimisha au wakifanya anniversary ya maandamano ya Gen Z walioyafanya last year. Maandamano yao walioyafanya last year, kama ulikuwa umepitwa au ulikuwa unashindwa kufuatilia, yalikuwa yanahusu wao kupinga bajeti iliyokuwa imeazimiwa na kupitishwa na bunge, ambayo ndani yake rais alikuwa amependekeza ongezeko la kodi kwa ajili ya kubeba matumizi ya serikali. Hivyo vijana wakawa wanaona hii ongezeko linalokuwepo humu ndani linaenda kutuathiri zaidi sisi kama vijana tunaoenda kulipa hizi kodi ambako hatuna ajira and so and so. Unajua changamoto nyingi za vijana zinazowakabili. Sasa wao wakachagua njia ya maandamano, wakafanya maandamano, vurugu zikatokea. Katikati ya vurugu hizo walifariki vijana 60 takriban. Yani hiyo ni minimum amount ambayo watu wanaikadiria. 60 walifariki kutokana na maandamano yale ambayo ulikuwa na majibizano ya violence, na ni yale maandamano ambayo waliingia wale vijana mpaka bungeni, kwenye viti vya bunge, kwamba wanataka rais aondoke madarakani kwa sababu ya hiyo bajeti ambayo ilikuwa inaenda kupitishwa. Leo wamefanya tena maandamano ya kuwaenzi wale waliofariki. Hiko ndicho ambacho wanaharakati walikuwa wanakisema jana mtandaoni, kwamba wanawaomba vijana na wananchi leo wawepo barabarani, wakutane, wakaadhimishe vifo vya wale watu 60 waliokuwa wamefariki mwaka jana. Na as we are speaking, walipofika barabarani wakawa na mabango ya Ruto must go, yani Ruto aondoke madarakani, awapishe. Sasa nataka sisi kama Watanzania tufanye reflection na jumuiya yote Afrika Mashariki. Maandamano yaliyofanyika mwaka jana ambayo yamegharimu maisha ya watu 60, tena vijana, je, yameleta manufaa gani kwa taifa la Kenya? Yale maisha ya watu 60 yameleta manufaa yoyote? Uhai wa watu 60 ambao ulichukuliwa umeleta manufaa yoyote? Kwa sababu watu wamekuwa kama sacrifice sasa. Kama watu walikufa kwenye haya maandamano, maanake watu walikuwa wamejitoa muhanga ili wapate mabadiliko. Je, mabadiliko walioyataka wameyapata? Na leo hii wanapoenda kuandamana tena, wanatarajia kuleta mabadiliko gani ndani ya taifa la Kenya? Je, hiyo ndiyo njia pekee ya kupata mabadiliko? Naomba nipate mtazamo wenu leo kwenye comment section. Leo mimi sina neno.
Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, embu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja, lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha kwanza cha kujifunza kutoka kwao, umoja. Wakisema kwamba tunafanya jambo fulani, huwa wanafanya kweli. Wakisema kwamba leo hii tunataka kitu fulani, ni aidha wewe wanayekuambia wanataka, unataka au hautaki, wao watakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mimi nina pesa, nina kila kitu, na magari ya kifahari kama unavyoona, na manyumba ya kifahari na maisha mazuri, lakini bado najifunza kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Naweza nikasema leo nimekubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. Ndugu zangu wa Kenya, utofauti kati yangu mimi na nyinyi ulikuwa ni sehemu ndogo tu. Mimi nilichokuwa natamani kuona mabadiliko ya vijana wengi wa Kenya, kwa sababu vijana wengi wa Kenya, siongei kwa ubaya, ila nataka tubadilike. Kwa hii nguvu ambayo tumeitumia kwenda kufanya hiki ambacho tumekifanya pale CBD, ni nguvu ambayo huenda tukiamua kuungana kwa pamoja na kusema kwamba tunatokomeza umaskini kwenye familia zetu, tuna uwezo wa kuondoa umaskini bila kutegemea mtu yoyote. Leo hii kama vijana wa Kenya, kungekuwa kuna vijana wawili, watatu, wanne mpaka 100 ambao wako vizuri financially, wako stable, basi jambo lolote ambalo wangekuwa wanalifanya lingeenda, lingefanyika 100% kwa sababu tayari wana finance. Kwa mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja. Sisemi mwachane na protest. Is not my sio kitu ambacho kiko kwenye biashara yangu wala hakinihusu. Masuala ya nchi yenu nawaachia nyinyi, lakini binafsi naongea na Gen Z.
Hakuna kitu kizuri kama Gen Z, ukawa ni Gen Z new generation, unajiamini, unajikubali, alafu una hela. Yaani kitu ambacho Gen Z tumekosa ni hela. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka huko barabarani CBD tuingie kutafuta hela. Hamna kitu ambacho ningetamani kuona kama vijana wa Kenya au wa Tanzania tunabadilisha maisha ya familia zetu kwanza. Kabla tujaingia barabarani kuprotest, angalau nyumbani tuwe tayari tumeacha kitu, ili hata ikitokea huko kwenye protest tukapotea, wazazi wetu kuna kitu tumeacha. Na kuuliza wewe kijana ambaye uko Kenya, unapoingia barabarani kwenda kuprotest, ikatokea umefia huko, familia yako, wazazi wako umewachia kitu gani? Okay? Najua unaipigania nchi sawa, lakini je, una uhakika na yule mtu ambaye wewe unayempigania kwamba aende akakae kwenye kiti cha urais, kwamba yule aliyepo atoke umweke mwingine, ataenda sawa na vile ambavyo wewe matakwa yako yanataka?
So Kenya is not just a country, it is a cosmic gate, a living altar, and a battleground of ancient spiritual power that the dark forces have tried to suppress for centuries. Let me reveal what has been hidden beneath your feet and in your blood. So the reason why Kenya is so important to the dark and light agendas is because, number one, Mount Kenya, Mount Zion, is a dimensional stargate. Mount Kenya is one of the oldest and most powerful spiritual portals on Earth, a crystalline gateway into inner Earth, Agartha, and the Sirian Andromedan galactic pathways. As I said in previous videos, a lot of Africans, well, actually not a lot of Africans, most Africans, were seeded from the stars, at least those that are still genetically unmodified. So Kenya holds a living record of pre-dynastic Lemurian and even pre-human civilizations. Remember, humanity was birthed, human beings were birthed on the African continent.